Mtoto wetu Fabrice, mumusikie naye neno yenye ilimuleta hapa. Kumbe kama tunampenda tumkaribishe kwa makofi wa ndugu.
Baba wa mama wa vijana wa amani tupo. Baba wa mama wa vijana tupo. Kwa hiyo hata tena niwashukuru kwa hii yake ambayo mnafanya. Nawashukuru sana tena sana. Parce que sikuwa najiattendre kama hii yake itakuwa hivi. Kwa ile tunazidi kuwashukuru sana tena sana. Na Mungu azidi kuwabariki. Na kitu ambacho kinatuleta hapa hivi ilikuwa ni kuwasalimia kwanza. Parce que tulisikia malalamiko yenu siku nyingi sana. Tukasema hatutabakia bila hatukiwaona. Tukasema il faut tuangalie, tufanye nguvu yote juu ya kuangalia gisi tutakia waona. Kwa hiyo sisi kama vile watoto wenu tunafika, mnatuaccueillir mu niveau moya mpaka shie peke tunajisentir kabisa tuko tunafurahi sana. Kwa ile vijana, vijana tupo. Vijana, vijana tupo. Vijana tupo. Vijana tupo. Vijana tunajua kama malalamiko yote ya Mubaya ni kwetu. Vijana tunajua malalamiko yote ya Mubaya ni kwetu. Shie njo wauaji. Shie njo wakidnapper. Shie njo vibaya vyote vinatuangalia shie vijana. Sasa tunapenda turépondre ku appellation ya nani, ya chef de l'État. Parce que chef de l'État anapenda a renverser nani, pouvoir. Parce que aliona absence ya jeunesse mu gouvernement haiko ya mzuri sana. Ndio maana akasema il faut aangalie gisi atafa appel ku jeunesse, iangalie gisi itajiintroduire mu politique ya pays. Ndio maana mi kama vile kijana mwenzenu niliona tusilale. Il faut turépondre tu kunani, ku appel ya chef de l'État. Il faut shie vijana tuangalie gisi tu tufike gisi tuko hivi. Mulisha souffrir sana. Sana tena sana. Kusoma kwetu mulisha sumbuka, musha sumbuka zaidi. Il faut sasa mwe en tant que ba parents yetu muangalie gisi mtatupromouvoir, gisi mtatutumana mbele. Twende sasa tubatetee. Parce que tulisema shie vijana hatutabakia tena tunalala. Il faut tuangalie gisi na shie tutapiganisha parce que tulishachia wazee siku za mingi wanaenda kule vile, mais hatuoni vile wanatufanyia. Il faut shie peke tuangalie gisi tutajidéfendre. Parce que piko adage mwe nasemaka hivi, pour que kijana aone mbali, il faut apande kwa mabega ya mzee juu aone mbali. Tulishapanda kwa mabega, tunaona au fait il n'y a absolument rien. Hakuna kitu. Ndio maana shie sa vile wa vijana tulishapanda kwa mabega yao, tunaona mbali, mais ile kuona mbali vitu yenye wanapasha tufanyizia watufanyizie. Ndio maana tunapasha piganisha shie sa vile wa vijana, tuangalie gisi tutajidéfendre shie peke. Ba mama, mujikaze sana tena sana. Surtout ba mama na bababa. Mweye ndio mnapasha tusoutenir en tant que watoto yenu. Mnapasha tusoutenir sana tena sana. Parce que musha souffrir sana. Musha teseka sana ba mama na bababa. Siku nyingi sana mnatusomesha, mais hatuna makazi. Hatuna makazi. Sasa ndio maana muangalie gisi mtatuzogeza mbele. Ndio kwenda batetea. Na kuangalia gisi ya kudéfendre manani, madroits zetu. Na kingine kenda sema ni juu ya enrôlement. Kingine kenda sema ni juu ya enrôlement. Tujikaze sana tena sana, tuangalie gisi tutajienrôler. Parce que effet ya kubakia bila carte, haurépondre kwa madevoir zako en tant qu'un citoyen. Pour que uitiwe citoyen congolais, il faut ukuwe uko na carte d'électeur. Parce que effet ya kubakia bila carte, unapasha tomber ma tracasseries za mingi parce que hauwezi voyager bila carte. Haiwezi wezekana. Ndio maana tuangalie gisi sisi wote tutaenda jiorozesha. Kwa kuwa wewe mtu mwenye hupendi kwenda kujiorozesha, uyue majukumu yako ni kilio. Ndio maana tujikaze shie wote twende tujiorozeshe. Kwa ile nawashukuru sana tena sana kwa accueil yenu ambayo mnafanya kwa siku ya leo. Na yuwa tuko pamoja, hatutaachana. Tuko pamoja, hatutaachana. Tutazidi kujuliana hali sa vile watoto, Hatutawasababu nyinyi wakubwa zetu, wa mama zetu, wa baba zetu, hapana. Tutaangalia gisi tutashikamana mkono parce que effort yangu mimi peke sio jisukuma mbele, hapana. Il faut kukuwe présence yako na ya mwingine na ya mwingine juu ya kuangalia gisi tutanani tutazogezana mbele.
Bwana Lumumba Fabrice, jambo.
Jambo sana.
Uko Kiliba Ondes leo sababu gani?
Mimi kama leo nilifika Kiliba Ondes ni kwa sababu ya kumobiliser batu yote bangalie gisi wanaweza jienrôler massivement juu ya kuangalia gisi tutafanya uchaguzi ambayo inakuja hapa hapa mwa hii 2023 tu.
Inawezekana na wewe pia uko mmoja kati ya wale ambao watakuwa wa candidate.
Ndio, na mimi niko.
Nini mpango wako kwa ajili ya jamii na haswa vijana, kwa sababu wewe bado kijana?
En fait, mimi kama vile kijana ni kuangalia gisi tutatetea tarafa letu la Uvira, kwa kuwa sisi kama vile wa vijana tushateseka siku za mingi, na kwa hiyo najua tutashikamana mkono sisi kama vile wa vijana leader juu ya kuangalia gisi tutazogeza mji wetu wa Uvira mbele.
Na kuna wale ambao hawakuwa hapa kwenye kikao hiki, lakini watakusikiliza kupitia Radio Ndese FM. Nini wito unatoa kwa ajili yao ama ujumbe, message?
En fait, mimi kama vile ujumbe natoa ku watu wote wa Kiliba waangalie gisi namna gani wataunga vijana mkono ili kesho ama kesho yake tuangalie gisi mabadiliko itakuya katika tarafa letu lote la nani la Uvira.
Lumumba Fabrice, vitu nakushukuru.
Na mimi nawashukuru pia.